Wake kuna hao wachezaji senior wa prison, wewe unahusika na kina nani?
Na nahusika kwa wachezaji wote senior mpaka under 17.
Wao huwa wanapendelea chakula gani? Kwa sababu kila mmoja anakuja akiwa na tabia zake.
Wachezaji au mimi?
Kwa upande wa wachezaji unaowahudumia 100%, wao wanapendelea chakula gani wanachopendelea, au kila mmoja na chakula yake?
Wachezaji kama wachezaji, kwa asubuhi wanapenda kula supu na chapati.
Ndio.
Mchana wakipata ugali na kange la samaki wanaenjoy sana.
Mchana ni ugali na kange.
Kange la samaki.
Weza kupika aina yote ya chakula au ni vyakula baadhi?
Vyakula napika kila wanavyovihitaji, vyote napika.
Kwa miaka yako 10 unajiona kwamba kila mmoja unamridhisha kwenye chakula?
Yaani wanafurahi, kila mtu namridhisha.
Mechi za kirafiki, wakati wa mazoezi, wakati wa mechi za mashindano, unafanyaje? Kuna chakula ambacho unakiandaa kwa special kwa mazoezi, special kwa mechi za kirafiki, au hata wakati wa mashindano unaandaa cha aina moja ya chakula?
Chakula kinaandaliwa tofauti tofauti. Kwa mfano, siku za mechi mchezaji hawezi kula ugali. Iwe mechi ya kirafiki, iwe mechi ya yaani mashindano yoyote yale, hawezi kula ugali mchana.
Hapana.
Hawezi kula ugali mchana. Lazima apate wali, samaki, wali nyama au wali kuku.
Wakati wa mazoezi, wakati wa mechi ya kirafiki au mechi ya mashindano,
Wakati wa mechi ya kirafiki na mechi za mashindano hawezi kula ugali.
wanakula wanakula wali.
Lazima wale wali. Mboga. Mboga watu na yani mkuu anaweza akaamua leo wale kuku, wali au samaki wali. Sasa ndo mboga mbili siku za mechi zozote zile.
Aha, samaki na Okay.
Samaki na kuku.
Kwa mfano tunakuwa na mechi tofauti tofauti, pengine Prison anacheza na KMC, Prison anacheza na Kagera Sugar, Prison anacheza na AF. Chakula gani ambacho huwa unaandaa?
Yaani chakula ni cha aina yoyote ile, huwa hatuchagui mechi. Eti kwa sababu hii ni mechi fulani wale hivi.
Aha.
Dokta akishasema leo wachezaji wanakula chakula fulani, asilimia kubwa tunafuata dokta. Dokta akisema leo wachezaji wapate chakula fulani, tunapika chakula hicho. Ili mradi tu usiwe ugali siku za mechi.
Tetesi za kwamba leo kwa mfano kukiwa na game na Simba, game na Yanga, utasikia kwamba jikoni pia huwa kunabadilika tofauti na mechi nyinginezo. Ni sahihi? Na
Si kweli, si kweli. Mechi zote ni sawa. Iwe ya kirafiki, iwe ya KMC, iwe ya Yanga, mechi zote sawa. Chakula ni kile kile cha aina kizuri ambacho kina hadhi.
Hujawahi kupata changamoto yoyote kulalamikiwa, bwana, leo jikoni kulikuwa na vya leo kidogo watu wameharisha, watu wametapika, watu wamenyong'onyea kiafya?
Sijawahi. Changamoto labda itokee kwamba wanatakiwa wanywe chai saa 1 kwa mfano kwa mechi kama kesho. Saa 8 lazima wanywe chai saa 1. Labda uchelewe nusu saa ndio hapo utaumia mpishi, nimechelewesha kidogo. Lakini lazima saa 1 kamili wanywe chai.
Saa 1 asubuhi.
Lakini kuumwa tumbo fanya hapana.
Wenyewe hawajawahi kuwa na machaguo ya vyakula. Kwa mfano leo umewaandalia chakula hiki, unasema bwana, mimi leo sili bwana, jikoni leo sijapapenda, kwa sababu kila mmoja ana mapenzi yake ya vyakula. Hiyo changamoto inakuwaje?
Yaani kwa jinsi tunavyopiga chakula kizuri hawana uchaguzi wa chakula. Utakachokiandaa wanaridhika, wanaridhika vizuri sana. Hawana ubaguzi ya chakula, labda tungewa chakula fulani, hapana. Kwa sababu chakula ni kizuri, wanafurahia sana sana sana.
Kwenye miaka 10
Lakini sema majiko yetu mazuri, hayana moshi. Unapika chakula ukija msafi utatoka msafi vile vile.
Mechi huwa hakuna kiongozi aliwahi kuuliza pengine leo tunahitaji chakula fulani kuwamotisha zaidi ya wachezaji, kwa sababu tunafikiria kwamba kuna baadhi ya mechi mchezaji anasema bwana, leo bwana nilikuwa fit, nikila chakula fulani nakuwaga fit, au pengine leo sijashiba. Hiyo situation inakuwaje? Na kutwa pengine kiwango kikoje, ujazo?
Katika siku za mechi mchezaji hawezi kusema kwamba kesho sijashiba, kwa sababu kwanza siku ya mechi mchezaji anakula kidogo sana. Anakula kidogo sana. Kwa sababu tayari unakuta upo kwenye utayari wa kwenda kucheza, hawezi kula akashiba, asije akatapika uwanjani.
Aha. Sijajua wewe ndo unawamegea chakula au wao ndo wanajisevia?
Siku zingine unawachia wanajisevia.
Siku zingine waamua kuwagawia, vyote inawezekana.
Nimekuuliza hivi, wewe ni mwanamke, ni sawa na mzazi, na maana watoto tunatofautiana. Kuna yule anahitaji kidogo ujazo wa kilo 1, kuna mwingine anahitaji kilo 10, kuna mwingine anahitaji kula. Kwa namna unavyowaona, anayekula sana ni nani
Hakuna anayekula sana. Yaani katika timu hii kubwa hii timu kubwa ina wachezaji wote wanakula sawa kidogo, yani tofauti na wachezaji kama under 20.
na anayekula kidogo pia ni nani? Kwa sababu unaweza kuwawekea portion fulani.
Under 20 bado vijana wadogo wanakuwa. Lakini hawa yani huna wasiwasi nao. Chakula unajua ni sawa wote kidogo kidogo.
Kwa sababu kuna mchezaji mmoja aliwahi kutoka hapa Tanzania kwenda nje ya nchi, alivyopewa chakula kingi alishindwa kumaliza kuku. Ni moja jaribio lilimshinda akarudishwa Tanzania. Sasa sijajua kwa upande wako, pengine mchezaji akitoka prison kwenda pengine sehemu nyingine anaweza akahimili ulaji au ni wale unagusa kidogo cheme moja anaondoka.
Wachezaji wa Prison naona ulaji mkubwa wa kutisha.
Aha.
Wana sababu yani kwa bahati nzuri kila chakula unakipata. Kila chakula unakipata kwa maana yani huwa hawana ile kusema ataona chakula akimbilie, hapana.
Anaweza akawa ni mpole hakimbilii, lakini akikaa pale sehemu ya kula anafanya shughuli kwa sababu yes, huyu anakula.
Hapana, hapana. Kwa hilo siwatetei. Siwatetei.
Wao ni wale wanagusa kidogo wanashiba.
Wanakula tu kidogo tayari roho zao zinaridhika.
Wewe kwa namna unavyokuwa unawashauri, pengine kwa sababu kabla mtu hajatibiwa, tiba ya kwanza ni jikoni. Unawatengea chakula namna gani, mboga mboga au vyakula gani ambavyo huwa unawawekea wekea?
Tulikuwa tunapata vingi kwa mfano akifika pale kwa yani kama ni mchana au nianza asubuhi.
Kuanzia asubuhi.
Asubuhi akifika anapata yai, chai ya maziwa, unakuta kuna viazi, kuna mkate, una blue band, kuna tambi. Yaani vyakula vingi kwa kweli kwa asubuhi. Mboga za majani kidogo lazima ziwepo.
Ndio.
Mchana atakuta kuna mboga za majani, kuna bamia, samaki, maharage mazuri yaliyotiwa nazi na ugali. Na tunda linakuwepo, tunda ni lazima. Tunda kila mlo lazima liwepo, iwe asubuhi iwe mchana, tunda lazima liwepo.
Sisi tuingie ndani kwa muda, si ndio?
Twende.
Aidha kuku au makande.
Dokta mwenyewe anasema siku za mechi mchezaji asile ugali. Na nyama si kama nyama ng'ombe anasema wewe na ugonjwa miguu kukimbia. Kwa hiyo lazima tumsikilize dokta anayosema.
Kipi ambacho unaweza kujivunia hapa Tanzania Prison kwa kazi yako hii?
Kwa kazi yangu naweza kujivunia kwa sababu kwanza napata vyoo kwa wakati. Kwa hiyo nacho nijivunie kazi yangu. Promotion zikitoka napata vyoo vizuri kwa wakati.
Aha.
Tanzania Prison.
Prison inapocheza na Simba mkapoteza, huwa unajisikia vipi?
Naumia sana.
Unaweza hujawahi kujilaumu kwamba leo pengine chakula niliyowapa ndio imesababisha pengine wamenyong'onyea?
Hapana, uzuri chakula sisi kabla hata mchezaji haja lazima daktari aje ale kwanza.
Daktari ndo anatangulia.
Daktari wa timu anakula, anaonja, anasaini. Na mwisho wa chakula anakula, anasaini.
Okay.
Kwa hiyo unakuta sina wasiwasi kabisa.
Hujawahi kupata malalamiko yoyote kwenye hii kazi yako?
Na malalamiko binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu, sijawahi.
Kwamba kwa miaka 10 hujawahi kutofautiana na mtu yeyote?
Sijawahi, sijawahi hata. Labda nje ya wachezaji.
Ni kwa sababu gani?
Sijui nashindwa hata kujielewa, sijui mama aina gani yani.
Eti,
Nimebeba watoto wote sawa sawa yani.
Nje wachezaji kidogo ndo unapata kashikashi.
Mtu atakwambia labda chakula pale, mtoto pale kanyima chakula, lakini akimuhusu cha wachezaji hiki.
Aha. Okay. Pengine una utaalamu wa mapishi?
Mapishi? Sijui ni utundu, nini ni mpishi, napika vyakula vingi, maharusi, sherehe zote mbalimbali.
Lakini hujawahi kusomea.
Sijawahi kusomea ila napika. Najivuna kwa napika.
Nataka pengine kumtafuta mama Mkombe. Pengine nifanye naye kazi kwenye mapishi. Ndio hivyo pengine Simba kwa sababu hivi anaiwalisha Prison kila siku mpira gwaride, mpira mwingi sana. Leo tumuite huyu mpishi, huenda kuna kitu anawawekea cha ziada. Pengine unaweza kuwa tayari. Mvua inakuwa nyingi isi.
Tuingie ndani.
Mtu kwenye kazi nje ya hapa aombe kibali, sababu mimi ni mtumishi wa serikali.
Aha. Ni mtu wa jela jela.
Kwa hiyo ni vigumu, ila kama akiwa ni ndani ya hapa hapa, akileta kazi nafanya, sababu kama nje nafanya kazi, kwa nini sifanyie kazi nafanya, ila kama ni nje ya hapa mpaka kwa kibali.
Unapenda sana mpira?
Napenda sana mpira.
Kwa nini?
Sio sababu nimekaa na timu sielewi.
Aha. Na kwa upande wa familia yako pengine
Familia yangu, watoto wangu wanapenda mpira wa football sana sana, shindwa kuelewa sio, yani mume wangu ni kidogo, lakini watoto wanapenda sana sana sana.
baba yako ndo hapendi mpira. Naishi kwenye jamii, unakaa hapa hapa hostel.
Nilikuwa hapa kisa hivi nimepata makazi yangu nakaa.
Jamii yenyewe watoto wako wakikukuta humu jikoni unawapikia chakula, wewe wanachukuliaje?
Wanaona kawaida tu. Wanaona ni kawaida tu. Kwa sababu nimewazalia humu humu. Kwa hiyo wanaona ni swala kawaida kwao.
Hujawahi kukatishwa tamaa pengine na familia yako, bwana mama, kazi unayoifanya ili bwana, kila siku jikoni bwana, moto unakunguza pengine na nini, kwa namna moja nyingine?
Hawajawahi.
Watoto wako ni nani ambao wanaona pengine anafuata nyayo zako kwenye kucheza cheza sana na jikoni?
Wanangu wa kiume wote.
Watoto wako wangapi uko nao?
Watatu.
Uko nao watatu eh? Wote wa kiume na wote wanapenda sana jikoni eh?
Wote wa kiume. Kazi jikoni. Wanaume hawezi kupenda jiko.
Kwa hakuna ambaye ameona pengine anaweza akarithi eh.
Ila na uchaguzi wa vyakula. Hata binti kileta binti wakaanza kupika chakula hawali, anasema mama pika, mama pika, au hawali. Hata mgeni akifika pale nyumbani akapika chakula hawali.
Pengine wewe unaona kitu gani kiboreshwe zaidi kwa Tanzania Prisons hususan kwenye sehemu ya diet?
Kwa kweli hapa kusema kuna mapungufu si kweli, sababu mkuu tuliye naye anajitahidi sana. Yaani kwa mkuu tuliye naye anajitahidi sana sana sana. Yaani hata malalamishi kusema kuna mchezaji atatoa malalamishi hakuna. Yaani amefunga 100 kwa 100.
Anahitaji kuhudumia.
Yaani hana pungufu. Hana pungufu.
Ondoka kwenda Sumbawanga, ulikuwa nao?
Tulibaki.
Mlibaki.
Ni kwa sababu ni mtumishi sikuweza kwenda kwa sababu nilikuwa kwa watumishi wengine.
Je, kwa mfano haikutajwa kwenye sehemu ya chakula kwamba pengine
Walilalamika sana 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 sababu kidogo tena tuhamishwe kupelekwa kule kwa ajili ya wachezaji. Lakini kwa bahati nzuri timu ikarudi.
okay. Haya. Wewe hujashiriki kuwapa pengine hiyo chakula, wewe unajisikiaje?
Ikifanya vibaya sio siri, naumia. Naumia tu sana.
Timu gani tena?
Sasa mimi sina timu zaidi ninayopenda sana Tanzania Prisons sina. Sina shabiki ya timu nyingine zaidi ya Tanzania Prisons.
Sasa nikaa nasikia bwana mama nani huyu mama Mkombe bwana anaipenda pia Yanga.
Hamna. Japo wanangu wapo lakini mimi ni wa Tanzania.
Kwamba Simba na Yanga wakicheza, wewe muda huo unakuwa unashangilia timu gani mashabiki?
Kwanza hata siangaliaga hata TV. Siwezi kujua, yani simpendi yoyote pale.
Lakini wachezaji unawasikia wa Simba na Yanga.
Nawasikia wanasema mara Mayele, sijui nani, siwajui vizuri hata wachezaji wenyewe wa Simba na Yanga.
Wewe hujawahi kumuona mchezaji pengine ukavutiwa hata akicheza hata mara moja moja unaangalia kwenye TV?
Wachezaji wa Simba na Yanga wale siwahitaji. Pale na mmoja Mwananchi, wawili Mwananchi, mwingine yupo Azam.
Kwa Simba hauna yeyote.
Simba pale hayupo.
Na pengine baba mwenye familia.
Baba mwenye familia. Baba mwenye familia maana anakuambia anashabikia Mwananchi, leo hayupo. Yaani hata anaga mapenzi maalum na timu.
Sawa sawa.
Ashindaye wa kwake.
Na pengine survey kwa wachezaji wako unaowahudumia, kujua pengine wao wanapendelea vitu gani, pengine kama kuna mwingine anakusaidia kufanya shughuli jikoni, yani yule mwenye ukukutu unakuta pengine umeweka pale kikomba na kutania mama huko hapa, na anaingia tu jikoni anashughulika, anachukua mwiko anasonga leo mwenye kutuko mkutu.
Wachezaji hawana. Nimejaribu kuwafuatilia sana, hakuna anayependa kutoka.
Aha.
Hamna.